Wizara ya Afya inapania kuanza kampeni ya siku 5 ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa kupooza kufuatia kuzuka kwa ugonjwa huo ambapo visa vitano vimenakiliwa katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma na mtaa wa Kamukunji jijini Nairobi. Kampeni hiyo ambayo itaanza tarehe 2 hadi tarehe 6 mwezi Oktoba inatarajiwa kufanikisha utoaji chanjo kwa zaidi ya watoto milioni 3.8 walio na umri wa chini ya miaka 10. Akiongea wakati wa kikao na wanahabari, katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alisema kuwa kampeni hiyo itatekelezwa katika kaunti 9 zilizo katika hatari kubwa ya kukabiliwa na ugonjwa huo. Kaunti hizo ni Nairobi, Kiambu, Busia, Bungoma, Turkana, West Pokot, Marsabit, Trans Nzoia na Machakos.
Happening at Kakuma, the Ministry of Health has alerted all high-risk counties to remain vigilant. And it is important with a particular focus on counties in Western Kenya. It is important to note that the upcoming supplementary immunization activity aims to reach a culminative total of 3,843,275 children. So we urge parents and caregivers to ensure their children are vaccinated during the polio campaign.